Sasa kuna haja gani pia sisi kukuamini wewe kama mwanasiasa?
Wewe hiyo itakuwa ni Wakenya kama wataniamini, sio wewe.
Wakamwacha akiwa paralyzed. Amevunja vunjwa miguu, shingo na spine cord.
Can you respond to Ruto about the murder of girls?
Mbona kwa ule uchaguzi uliopita ilikuwa sawa wewe kufanya kazi na Rais Ruto, na wakati jamii hii ya Wajaluo wakitaka kufanya kazi na William Ruto kwa kura ijayo inakuwa tabu kwako?
Nani amesema iko tabu kwangu?
Matamshi yako ni peupe, mheshimiwa.
Sijasema iko tabu.
Matamshi yako ni peupe, yanasema hivyo, yanaangaza hivyo.
Mimi nakuuliza, siku rais alikuwa anapigana na Raila Odinga alikuwa anaunga yeye mkono? Hakuwa anaunga yeye mkono. Kwa hivyo siku tulikuwa tunapigana na Raila hatugeunga yeye mkono. Tena mimi sikupigana na Raila, alipigana na Rais William Ruto. Mimi nilikuwa nasaidia William Ruto kupigana na Raila, lakini yule ambaye walipigana na yeye ni Raila Odinga na William Ruto, sio mimi. Kwa hivyo huwezi sema ati niko na shida. Mimi sina shida, mimi natafuta uongozi, Ruto anatafuta uongozi, na lazima sisi tupigane na Ruto kwa sababu tunataka kumshinda. Wajaluo ni watu ya fujo, kusema huyu Raila haendi kanisa, atakuwa na nyoka mfukoni. He was saying all those things for 9 years.
You also said the same thing.
Yes, I did. I did, and I'll tell you. I'll explain to you. Let me finish.
That is fighting.
Yes, I did.
So Is that the same position
I'll tell you. No, I'm saying.
Mpaka ukasema wewe ulikuwa na kufanya kwa niaba yake pia.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Simuache yeye.
Na ulisema
Kwani mko na fujo? Simuache niongee.
Tunasikizana.
No, I can see you are predetermined questions.
No.
So also let me answer. So umeniuliza swali.
Okay.
No.
Tunakupatia nafasi ya kuyajibu.
Wacha tukubaliane kwanza.
Okay.
Ukiniuliza swali lazima nijibu.
Kwa heshima na taadhima tunakupatia nafasi ya kuyajibu maswali tafadhali.
So wewe ukisema kitu pia unipatie nafasi.
Asante. Okay. Okay.
Umeniuliza kwa nini nilibadilisha mafikira. Nimekuambia William Ruto huyu ana shida kwa Wajaluo. Akitukana Rigathi Gachagua.
Na wakati ukasema kwenye kanda kwamba IG wa polisi wa sasa kijana kutoka kwenyu, wewe ndio ulimpendekeza kwa rais.
Yes. But he is the appointing authority. You can recommend somebody, but he can take it or not take it.
So did you recommend the wrong person? Is that what you're saying?
Two?
Do you regret recommending the IG?
No, I have no regret. What happened with IG is that the president decided to sack Kinoti, who was DCI. And I didn't have a problem with it or say because he's the president. And I demanded that if Kinoti is sacked, I need a replacement from Meru, because that is a position the people of Meru were enjoying. And so Koome was identified, and I took part in that identification. But I don't take responsibility for his actions. The fact that I said this guy is okay, but the appointing authority is the one who made the final appointment. I made so many other recommendations which he ignored. Yes.
Okay.
Nafikiri tuongee mambo ya maana ile itasaidia hii interview.
Kuna masuala ya uadilifu na uongozi.
Hapana, Hiyo nimekataa. Kwa sababu sasa mnataka ikue hii interview ni mambo ya matusi. Mimi nimesema rais amekuwa akinitukana Nyanza for 5 days.
Ndio lini hii mambo ya because, wakati Kitambo sana ama wakati ulipong'atuliwa katika hatamu ya uongozi?
Tangu zamani. Tangu zamani. Tangu zamani, lakini nilikuwa nafikiria akipata kiti ya rais atabadilika, hajabadilika. Hajabadilika. Amekuwa tu vile mtu ya matusi, alitusi Raila mwaka 9. Sasa amerudi tu pahali alikuwa. Sasa ni kubadilisha tu from Raila to Rigathi Gachagua.
Wewe ukamtusi Uhuru Kenyatta ile enzi, hata Raila wakati mwingine ukamtusi. Tofauti yako kati na yeye iko wapi?
Nafikiri tuongee mambo ya maana ile itasaidia hii interview.
Kuna masuala ya uadilifu na uongozi.
Hapana, Hiyo nimekataa. Kwa sababu sasa mnataka ikuwe hii interview ni mambo ya matusi.
Position for a coalition, a broad-based government.
Already Oburu, Junet, Wanga, they have sold ODM to Ruto. It was sold in Kilgoris.
There is no evidence for this.
At what cost did they say ODM, and what is the evidence to that effect?
I've just told you.
Waliuza chama kwa pesa ngapi?
We know these things, my friend.
If
We have been around for a long time.
No, explain this to us.
When, When Riggy G tells you your wife is pregnant, go and buy diapers.
No, let's explain this to us, Mheshimiwa. So you are working currently with DAPK and Wiper and everybody else. Have you bought them?
No, I've not.
So why is it that when UDA is working with ODM, then they've been bought?
We are having You see, they have been bought. That is why they want to kick out Sifuna, the Secretary General of the party.
No, no, let's talk about you.
That is why. No, listen, You are asking me why.
So why? Yeah, have you bought this? The Wiper and DAPK?
No, I've not bought anybody. They don't.
So why is building the other coalition between ODM and UDA a matter of one buying the other and not coalition building?
Because the people who sold ODM don't want Sifuna.
Because Sifuna has refused to sell ODM to William Ruto. That's why they have called an NDC to kick him out. And that will be the death of ODM. And that's what Ruto wants. He wants to kill ODM. He told me myself that I'll kill this ODM. I cannot allow such a strong party in Kenya.
Again, that is hearsay. So we cannot verify that statement because that was a conversation between the two of you.
Go and ask him when you see him.
How much was ODM bought for?
Breaking news, Rigathi Gachagua amemwambia Trevor Ombija, be professional, na ilikuwa ukweli. Wewe umeanza kukasirika kwa sababu unaambiwa ukweli. ODM iliuzwa kwa President William Samoei Ruto kitambo sana na akapatiwa deposit. Eti kwa sababu unataka kwenda kusimama kiti Nyakach kuwa MP, una feel mauchungu, unaanza kuuliza maswali hakuna, unauliza maswali ukiwa emotional. Be professional. Kwa hizo vitu zinataka tu kuwe professional peke yake. Hadi ulie umekataa umekubali.
You see him.
The two of you. How much was ODM bought for?
I don't know the figure, but a deposit has been paid.
So how then do you know it was bought?
A deposit has been paid.
How much deposit?
How much?
What?
How much is the deposit?
How much deposit?
That is a story for another day.
No, no, no.
So you're the one making the allegations.
No, no. No, I'll go and find out also. It's also homework.
You're the one making the allegation.
Ukasema sisi kazi yetu ni labda kujua zaidi, utueleze.
Hapana. Pia nyinyi mfanye kazi kidogo, mimi nimepatia nyinyi tip, nyinyi mfanye hiyo ingine. You are also investigative journalists. Go and find out the figure. And let me tell you what happened. My brother, just open up your eyes. I've done oral literature. I studied Luo customs. Death and burial is a very strong and emotive issue in the Luo nation. Okay? Raila Odinga dies. Before his body arrives in Kenya, ODM has changed hands. In an African setup, and among the Luo, I've studied oral literature, you don't inherit a man before he's buried. ODM, Raila was the leader of ODM. He dies. A team is sent to go and bring his body. Junet Mohammed conveniently becomes sick. He doesn't go to collect the body. Suluhu gets sick, conveniently doesn't go to collect the body. Oburu, conveniently, the brother, doesn't go to collect the body. Before the body arrives, National Executive Council is convened and the leadership of ODM changes hands. Raila Odinga is inherited before his body arrives in the country and before he is buried. It has never happened in an African custom. ODM had already been sold, and the coup was done even before his body arrived in this country. Yeah? And that is why they want to kick out Sifuna, because Sifuna cannot agree to that scheme.
The statements of the ODM being sold is the one thing you keep referring to, but you can't tell us how much.
No, no, no. But I've asked you, have you, no, doesn't it bother you, Trevor?
Why should we believe you on that conversation? And you keep referring to Sifuna. That is one person. That is just a fallout with one person.
No, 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 you are low. Doesn't it bother you that a man is inherited before he is buried?
I'm not the one answering the questions.
No, I'm just saying, I'm just throwing a question for your own mind, eh?
You're the one answering the questions here. So you're the one answering the questions here. Why would you say it's been bought and yet not give evidence?
But why are you not asking me to expound that statement?
We are asking you to explain how much was it bought for, and you're not telling us.
Lots of money.
How much? What was the deposit?
Lots of money. Lots of money.
Is it because one person leaves, then now our party has been bought?
Lots of money.
And I've asked you the same question. Have you bought Wiper and DAPK, the ones you're working with?
I don't know why you want to bring Wiper and DAPK.
Because it's a coalition. You're the one who's told us you've been in politics for long. So we're trying to understand it from your lens.
I don't know why you want to play advocate for William Ruto. Aren't you bothered as a Luo that ODM is getting finished? You should be bothered. That is your vehicle. That is a vehicle that Raila Odinga developed for the community, for their bargaining power.
Is it not giving you an opportunity as DCP maybe to be solid and work
To work with
To do what?
with the ODM
ODM.
I am saying I am willing to work with like-minded Kenyans, like-minded political parties.
and even accommodate Sifuna that you?
But I am saying we are still waiting. We are observing the political space. The destruction of ODM is imminent. Whatever little will be left or whatever will go away, we'll see whom we can work with. The Wanga, Junet, Oburu wing will go with William Ruto. Whatever else remains, because I have seen Akina Sifuna, Akina Babu, Akina Orengo, they are steadfast.
Can you respond to Ruto about the murder of girls after impregnating them?
I cannot respond to nonsense, pettiness, and gossip. President has sunk too low, he has become a gossiper. Instead of addressing real issues affecting this country, this country has a debt of 14 trillion. He is not bothered. We are facing a crisis on fuel shortage. He is not addressing it. He is on top of a vehicle saying that somebody's cow has died because of a tick.
What kind of pettiness is that? Hata ng'ombe ya mtu ikikufa na wewe ni president unaongea, hiyo ni maneno ya ujinga na fitina ambaye haina haja.
He says he's only dedicating 1% of his time to respond to you. Because you're the one who started this conversation.
No. But the kind of things he's talking do not warrant my response. They are too petty and too childish. Let me talk about one thing that you never allowed me. There is a project called Koru Soin Dam.
Yes.
Uhuru Kenyatta allocated 20 billion. That was a dam that would serve the people of Kericho and the people of Kisumu. It would address the floods in Nyando so that when it rains, the water can go to that dam.
Kwa maana vitu vinabadilika jinsi ulivyosema. Sasa kuna haja gani pia sisi kukuamini wewe kama mwanasiasa?
Well, hiyo itakuwa ni Wakenya kama wataniamini, sio wewe.
Ashley Dan says, shame on you, Ramogi, for inviting a tribalist for an interview.
Well, to start with, if tribalism is speaking one's language, then Ramogi Station should never have existed. Why do you call me to a tribal show?
We didn't call you,
But
No, I'm saying why does this show exist?
you called us.
You requested us to come
No,
You requested us to come here.
here.
but why does it exist? Why does Ramogi exist?
Nimepigiwa simu saa hii na mtu wa serikali ati Rigathi Gachagua anaenda kwa TV yetu ya Ramogi. Mr. Speaker, hiyo ndio kitu imenitoa tu kwa nyumba nikuje niongelee. Mimi nataka kutoa warning kwa watu wa Ramogi TV. Mumekuwa mkitufanyia vitu mbaya mbaya na tumenyamaza.
Ruto hata aendangi kanisa kuomba, anaendanga kujipendekeza huko. Hizo makanisa zote mweke lodging na mweke bar. Juu hakuna kitu ambayo saa hii wahubiri wote wamekaa. William Ruto akiingia kwa kanisa, yeye ndiye anahubiri. Anahubiri jina ya Gachagua. Shame on you. Mwachane na Gachagua. Gachagua ndiye ataokoa hii Kenya, si William Ruto, mtu mwenye hana huruma. We unakaa tu watu hawana ajenda. William Ruto, we uko na ajenda gani? Ajenda gani ambayo uko nayo? Saa hii Januari tumeanza, Januari inaisha. Na ulisema kuanzia Januari tarehe 1 kila kitu mlitenga itaanza. Wapi imeanza? Shame on you. Wacha kubeba watu utoto. Ati Gachagua akisema Gachagua hana ajenda, Kalonzo hana ajenda, Matiang'i, we uko na ajenda gani? We ulikuwa daktari ya kuku. Daktari ya kuku anaweza kuwa na ajenda gani? William Ruto, wacha nikwambie, Raila ndiye amefanya umekuwa kwa hiyo kiti. Kama si baba we tulishatoka nje. Tena tulikuwa tunakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Pia hiyo parliament tuliingia. State House ndio ilibaki. Na huyu Raila saa hii ako chini. Ndiye amefanya ukikalia hiyo kiti. Na uoni huyu Gachagua saa hii unacherenja kama mpira. Huyo ndiye amefanya umeitwa rais. Shame on you. Uhuru Muigai wa Kenyatta alitufanyia kazi. Uhuru hakuongea kwa jina ya mtu mpaka kamaliza miaka 5. Uhuru aliongea kwa jina ya Raila wakati alikuwa anatafuta kiti ya urais tena tamu ya pili. Lakini we ni tamu moja hata bado hujamaliza Gachagua. Ukiingia choo ganyoho, ukienda kulala gapia.
This is not what we promised the people of Kenya.
Kwa maana vitu vinabadilika jinsi ulivyosema. Sasa kuna haja gani pia sisi kukuamini wewe kama mwanasiasa?
Well, hiyo itakuwa ni Wakenya kama wataniamini, sio wewe. Wakenya wataangalia vile mimi naongea.
Ni baadhi tu ya maswali ambayo wanauliza.
Wataangalia ile facts mimi naweka kwa meza na wataona kama wataniamini. Now people keep on changing their mind. Huyu William Ruto ana shida kwa Wajaluo siku 5 akitukana Rigathi Gachagua na Wakikuyu. Alikuwa huko mwaka 9 akitukana Raila na Wajaluo. Leo anasema baba ni mtu mzuri, Wajaluo ni watu wazuri. No, wait, wacha nimalize. So umeniambia why people change their mind. Let me give you a good example.
Okay.
Today, William Ruto is in Nyanza abusing me for 5 days, saying I'm this, I'm that, making me a bogeyman and attacking my community. We are tribalist. For 9 years, he was all over the country abusing Raila Odinga, kusema ni mchawi, ni mganga, kusema Wajaluo ni ile watu ya kung'oa reli, Wajaluo ni watu ya fujo, kusema huyu Raila haendi kanisa, anakuwa na nyoka mfukoni. He was saying all those things.
Guys, let us support William Ruto as like Luos because hatutaki uongozi rudi kwa Wagikuyu, tunataka uongozi irudi kwa Wajaka. Aje sasa? Ipitie wapi? Kwa fence?
Nani sahi anatembea na president? Ni Mjaka. Who is advising even the president? Bado ni Mjaka. Bado why are you being convinced, you guys? Mbona mnaingizwanga box hivi rahisi? Mnaingizwangaje box na hizi maneno zenu? Mnanishangazanga. Ati mna support William Ruto ndio uongozi irudi kwa Luo. For example, hata sahi Raila yuko. Mnafikiria nani atakuja kuwatetea? If kama mnapiga hesabu mnaona kama mtu kama Gladys Wanga can unite people together, nataka kuambia, unaona hawa wenye wako huko kwa William Ruto, those people are in business. They are in business. Hawakuenda huko kusupport Luos wakuwe pamoja because they are the same people. Hebu piga hesabu, niambie hii kiti haitarudiaje Wajaluo, and the same same Luos are being used to fight their own people. Mtu anakugonganisha na familia yako, alafu anataka kutuconvince ati akisha kupiga na familia yako kuna siku yenye atakupatia uongozi na hakutaki mema. That is the evidence is just telling you that this person do not want good for you. Anyinyi kwani akili nyinyi Wajaka akili mlikuwa mmeuza wapi? Mmeuzanga hizo akili zenu wapi tu mrudishe huko, mrudishwe pesa zenu? I don't understand and I don't even get it. Mwenye okay, when Uhuru Kenyatta was a president, William Ruto alikuwa deputy. Sasa ni William Ruto ni president, deputy bado ni the same, ni Mgikuyu. How are you even being confused? Unajua Kindiki angekuwa Mjaka mngesema hiyo uongozi tunataka tu akitoka achie Kindiki. Mimi sasa niko kiongozi, niko na mtu wangu ama PA wangu. Nitataenda kutafuta je mtu wa nje niachie huyu mwenye tumeka na yeye anajua hadi siri zangu. Anza kuhesabu hizo akili zako. Hebu like start tweeting. Start tweeting. Somebody is using your people to fight your own people. And kwa sababu pia na wewe unapenda tumbo yako, utaki mazuri kwa wengine, unataka tu benefit kikwako, and you are just taking that money because, and you are being convinced. And the same people like Babu Owino wenye hata wanaweza kuwa kiongozi, they can even rule the people, are the same people mwenye mna fight. Hata tuseme huyo William Ruto alikuwa anataka kupatia Mjaluo president, atapatia nani? People like Orengo, people like sijui kina Anyang' Nyong'o, sijui people akina nani. These big big leaders. Alafu kitu yenye huniudhi, unapata mtu kama ule Kaluma mwenye mtu hata hizi tafuna miwa, ati pia anatumika kugonga Babu. And the way they are young, they have to call themselves like brothers. Wanga pale anafaa kuita Babu aje kama hata mtoto wangu. Sasa sister, mtoto wangu, I want you to get me. Nyinyi ndio mnatumika kugonga watu wenu. Alafu unataka kuniconvince huyu jamaa atakuja kuwapea kiti. Atawaambia, "Hee, mimi nilikuwa biashara na nyinyi. Nyinyi vizuri mnajua venye hii uongozi ya Ruto imekuwa kama Raila alikuwa. They never be friends. Mara wamekosana, mara Raila ameenda State House amepewa pesa, sijui mara Raila amepewa nusu mkate, tumekasirika huko ati tukaita Raila majina zote, dakika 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 kidogo sijui nini. Like even Raila atasema sasa kama mtu wao hakuwa anatakanga nipumue, lazima tu nimpe kitu, mbona tufichane? Atasema mimi hii kitu hawa watu wameninyanyasa sana, mimi siwezi rudisha hii kitu kwa wenye wamenini. You are just being used to cross the bridge. Na kama akishamaliza ku cross the bridge na aende home, you will be forgotten like nonsense. Use those your fucking bitch. Use those your fucking bitch mind kufikiria mjue ni nini. This is the right opportunity mnafaa kutumia. You as Luos mnasema President William Ruto enyewe tunataka Luos kwa kuja together. Sasa mngekuwa mmesha ona mmeenda kumkagawa machungwa katikati. Raila amekufa akawacha watu sijui wengine wanakaaje, mmeenda mkapasua machungwa katikati. Sasa mmeacha mtu mwenye you have now left the enemy akunywe supu, nyinyi mking'ang'ana machunga hii side na machunga hii side. What is not happening? Na mkiwaambia ukweli mnatatafuta mtu abduct. Guys, wake up from your silly dreams. Uongozi haiwezi rudi kwa Wajaka juu hakuna mtu yenye atakuja kuwatetea huko ndani. The same people yenye mnapiga hapa nje au viongozi wenye mnapiga wenye hamtaki ndio maybe watakuja kwa kiongozi wenye watawezana na huyu jamaa. Lakini zile vitu yenye zimeenda pale zimeenda juu ya tumbo. Nimesema kujeni mnimeze. Wameenda huko juu ya tumbo na juu ya biashara, hakuna kitu ingine. Wake up from your silly dreams.
Hii TV tunahama sisi wote. Mtu yeyote atawatch Ramogi, Raila akuroge, ukufe usiamuke kesho. Hakuna venye mnaweza tuletea adui yetu. Na hiyo Ramogi hata hatutaki mtu yeyote mwenye anawatch Ramogi. Na kwanza mmeharibu biashara yote Kenya.
Mtu yoyote ukikama na watching TV kwa hoteli, leo usikule kwa hiyo hoteli. Wacha huo mtu hoteli akule chakula yake peke yake. Mali Ramogi tumehama. Ramogi, hakuna venye mnaweza leta Rigathi Gachagua kwa TV. Kuuza Rigathi Gachagua Nyanza ni ngumu kama kuuza nyama ya nguruwe kwa mosque. Nani amewaambia mpeleke Rigathi Gachagua kwa Ramogi? Hatutaki kuona hiyo sura ya hiyo mtu. Hatutaki kuona sura hiyo watu. Hiyo sura ile hatutaki. Itastua watoto wetu for another 100 years. Hatutaki hiyo sura hapo. Mkileta Ramogi, mkileta Rigathi Gachagua, kuanzia kesho tuna resist hiyo radio. Hiyo TV pelekwe Mount Kenya. Hatutaki hiyo TV. Tulisema radio Ramogi TV ni ya Raila Amolo Odinga peke yake na Oburu Odinga youth leader.
Na nikuulize, Chukua hii swali.
Hiyo tu peke yake. Yes.
Ramogi wanaongea Kiswahili ama wanaongea Kijaluo?
Wanaongea Kijaluo.
So Gachagua anaenda kuongea Kiswahili ama Makosa.
Anaenda kuongea Kiswahili. Makosa. Namalizia nikisema hivi. Ramogi, mjaribu kupeleka hiyo watu hapo, mtajua kuumbwa nini.
Juzi tumepata kikao na kiongozi wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Hey, how are you, my friend?
Now I want to tell you something here about Gachagua.
William Ruto, tunataka tukuambie
what Gachagua Riggy G has achieved in the last one or so years, Raila was unable to achieve it for all the time he led us in maandamano.
Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will.
Anataka kutoa sisi kwa issues ati atupeleke kwa matope ya matusi.
Wale wanataka kuendelea na matusi, hiyo ni shauri yao.
You cold-blooded thief. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture?
You can never be led by bitterness, anger or hate.
Sisi tulikuwa kwa hii vita ya maandamano na Raila, na nikavaa sufuria, wewe ukasema mimi ni mwenda wazimu. Hata sufuria yangu iko hapa, mimi sijaiweka chini. Na tulikuwa na Raila kwa hii maandamano, tukasugupana, tukasubuana, tukasubuana. But I want to tell you what Gachagua Riggy G has achieved in the last one or so years, Raila was unable to achieve it for all the time he led us in maandamano.
So whose brand of politics is resonating with the mountain? Is Rigathi Gachagua forced to reckon with as we sit?
Okay. No, Rigathi has an upper hand. Yeah, Rigathi has an upper hand.
So what does Kindiki need to do to ensure?
No, forget about Kindiki. Kindiki is only one. Kindiki is what we call primus inter pares.
This time, hii Kenya is now united in saying one, one term. Nikisema harambee, harambee, harambee.
Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake.
Rigathi Gachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi?
Si mwanaume ni kuzaa na kulea.
Focus kwa masuala ya kitaifa, hiyo ndio kazi yake.
Wewe umeua wasichana, umetia mimba. Sababu unaogopa bibi yako, unaenda unaambia msichana atoe mimba, mwenye alikataa mkaua.
Watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji.
Wa pili 2023 mkafanya forced abortion akakufa. Your day is coming, my friend.
You cold-blooded murderer.
Siku yako inafika. Hauwezi ua watoto wa Kenya bure.
A few moments later.
Amekutuliwa akikojoa na hawa maaskari. Sasa kuona hata wagojea akatoka bio.
Mambo ya kuchunguza nini nafanyia kwa boma ya mtu, kwa boma ya mtu sio biashara yake.
Mr. Pepo Chafu.
This time, hii Kenya is now united in saying one, one term.
Anasema hatuna nini? Akili.
They are very small-minded character.
Tunaomba mtupee serikali ili tuwaonyeshe vile nchi inapaswa kuendeshwa.
Kama uimbi wimbo wa Sifuna nyumbani.
Sifuna tuomo Orengo ng'oto.
2027 tunapeleka William Ruto nyumbani.
Tutanyoa wewe bila maji.
Junet used to be with Raila throughout.
Na mimi nilikuwa mtu ya mkono ya baba.
The day Raila died, he never went to collect his body. Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM.
Tuko tayari Kuzungumza na ndugu zetu wa ODM.
Singapore hatuendi sisi. Sisi tunaenda Canaan.
Na hiyo Canaan tumeenda kutafuta power.
Sisi pia kama ODM tunataka kujua tutapata nini kwa hiyo serikali. Hapana lete hapa kusema tu two term, two term. Tutafanya two term, lakini weka vitu kwa meza.
Huyo ni mtu wa kupelekwa nyumbani mbio mbio.
Harambee! Harambee! Hiyo credit ipatie Gachagua.
Kasongo anasema ati mwende Singapore. Si tucheke. Si tumuchekelee. Sasa nikisema Kasongo anasema Singapore mnacheka. Kasongo anasema tuende Singapore.
Sisi hapa katika kwa mlima, kwa sababu hiyo ndio jina ambayo tulipatiwa. We have a leader. Huyo ni kiongozi.
One term, two term, we mi sijui, we.
Wacha nione wale wako two term, two term, two term, two term, two term, two term.
We ni noma.
Mimi ni noma si noma.
Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Githurai, nilikuwa napita natoka Gatundu nikasema niwasalimie hata kama iko mvua. Nyinyi ni watu wangu, tumeumia pamoja. Huyu mtu alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Sasa watu ya Githurai, huyu mtu alikuja na Biblia, alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya kondoo, akatudanganya, akaharibu uchumi, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa naye, akaharibu mambo ya matibabu, ameharibu mambo ya masomo, ameua watoto wetu wa Gen Z. Aende asiende? Aende asiende? William Ruto ameua watoto wetu wa Gen Z na ametukosea sana, kwa sababu tulimchagua, hatukuwa na habari atakuja kuua watoto wetu. Aende asiende? Aende asiende? Muko tayari tumfukuze? Muko tayari? Mimi nimeungana na viongozi wengine, Mama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G mwenyewe, na sisi tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na Kasongo. Wakiamua ni mimi, nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hawa watoto wetu wa Gen Z, mchukue vitambulisho. Mmechukua vitambulisho? Alafu muandikishe kura, alafu mtatusaidia kufukuza Kasongo. Tumekubaliana?
Hey Dad, nataka kuwatch news.
My son. Okay.
Wewe unanichuna masikio kwa sababu gani?
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu?
Excuse me, sijasikia hapo.
Umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu?
Niko kadi.
Jamaa tunashindana na wao na tunawaambia tuko kadi.
Sasa wanaiba kila kitu, naiba Safaricom, wanaiba pipeline, wanaiba Fuliza, mpaka sasa wanaiba slogan ya Gen Z.
Tuko kadi ama tuko kadi?
Tuko kadi is an equivalent of Ruto must go.
Na Kasongo lazima aende nyumbani.
Wazimangamange hapa watakuja kukwama.
Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani.
Yeye ako na madharau, wacha madharau bwana.
Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi.
He should not get it twisted. Tuko kadi is an equivalent of you are a one-term president.
Nagojea kwanza hiyo 2027.
Is one term.
Hiyo ni ujinga.
Nimesema Ruto one term.
Niko na madaktari pale. Niko na wagonjwa, watu wa gunshots karibu 10 na askari wenzenu.
Enda kumbia tutaua wengine wengi, enda chukua wengine. Sawa.
Unatoka kutoka.
Ati utaua wengine wengi.
Okoa ile amepigwa.
Na si ndio nafanya wananirushia tear gas na madaktari nitawatibu aje na ni wenzenu? Aje. Na nilipuli hadi anesthesia ikilipukia watu nitafanya nini na mnatibiwa pia nyinyi? Na sibagui. Sad, it's bad. Bad. Kuna wagonjwa 10 wote wanakufia hapa juu ambulance haiwezi fika.
Kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi.
Chuma kiko motoni.
2027 inaweza kuwa shida.
Nikisimama msinichague.
Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga, wakuje kwa kiwanja. Watanyoroshwa mbaya sana.
Mkitaka fujo mnitangazie mapema. Mkitaka fujo, mimi sio kiwete. Mimi sina mimba.
Si ujitokeze wewe kama ni mwanaume.
No two ways about it. That is the clarity that we have. And you know the thing about Tuko Kadi.
Hao watu ni watu wako na akili kidogo sana.
Saa unavaa ya bei kali na viatu, lakini wewe ni ovyo.
Hamuna agenda. Alafu mnatuambia ati mko na akili.
William Ruto, tunataka tukuambie sisi tuko na akili.
Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi. Hii akili mko naye, mtuambie.
Ate wheelbarrow inaweza fikisha sisi pahali tunataka kwenda. Tukakubali. Ndio anasema hatuna nini? Akili.
They are very small minded characters.
Vitisho baridi baridi na makende ndogo ndogo tuwache.
Atadu. Atadu.
One time.
Mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema.
Nani anamrudisha?
No, let's face it.
Akirudi ameiba. Simple.
Ah, uongo.
Nani anamrudisha?
Si ni nyinyi.
Nimekwambia one thing, Jeff, Ruto must go.
Tuko kadi tayari.
Sasa wanaiba kila kitu, naiba Safaricom, wanaiba pipeline, wanaiba Fuliza, mpaka sasa wanaiba slogan ya Gen Z.
Chaji na Riambes. Uko kadi.
Tuko kadi.
Kwani anaugua? Is Ruto leaving us soon?
Is suffering from a disease known as kleptomania.
Nimekula chakula ya GMO.
Nilikunywa chai asubuhi saa 2, sijakula chochote.
Kwa nini? GMO itafanya watu wamee matiti.
Mimi nimemea matiti.
Nimepata shock, hata nilitoa miwani nikapangusa hivi.
Mnataka huyu mtu aende kwa grupu ya Wajackoyah ama akuwe na mimi hapa tupange mambo ya maendeleo?
Ukitaka basi hata hiyo pia ni kura tupu.
The new pandemic we are dealing with is the pandemic of lies.
Sasa tumekubaliana ya kwamba na nimeweka pesa tayari karibu shilingi bilioni 30 ya kujenga soko 400 mpya Kenya.
Ruto lies all the time and all the time, for that is his nature. Shindwe.
When a political leader, a national leader tells people, I will put aside 150 billion for market women.
Sasa mtakuwa na international stadium hapa. Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa.
Ruto lies all the time and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Teremsha bei ya stima pale kwa charging station ya pikipiki zenu mpaka $5 US, which is about 8 shillings.
Ruto lies all the time and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Nyinyi ambao mnalipa shilingi 500 kadi ya NHIF, tutapunguza.
Ruto lies all the time and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Si mtaenda Christmas, mkirudi Januari mtakuta hii barabara imekamilika.
Ruto lies all the time and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ruto lies all the time and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Na mimi nataka niwaambie hivi, serikali ya Kenya hakuna hata tax moja tumeongeza na hakuna hata tax itaongezwa. Mtaona katika budget yetu ya mwezi wa 6 tutakuwa tunapunguza.
Ruto lies all the time and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie, wale wako chini wainuke.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Ruto lies all the time and all the time, for that is his nature. Shindwe.
You know, people stand up and they say things that they think make sense.
Nimewaambia punguzeni chakula.
Kuanza kutoa matusi, kuongea vile mimi ninakula nini na sikuli kwa bibi yako.
Unajua wako na kiburi mingi. Kwa kiburi mingi ati wameanza kunijibu.
Siku moja utashangaa sana. Sasa ile unatafuta ndege kutoroka.
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi.
Mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako.
Ati oh, sisi hatukuli kwako. Sasa jameni, my friends, bro, si kusema mnakula kwangu.
Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu.
My friends, mimi nawaomba, punguzeni mlo. Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion ikuwe kidogo.
Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda?
As president, you are advising people wapunguze chakula. Wanauliza wewe William Ruto, wale wa Kenya ambaye hawana chakula kwa manyumba zao, what is your advice to those people?
Nilisema kama mngekuwa mnakula kwangu, vile nimepunguza mambo ya chakula, hata mimi ningewapunguzia nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu.
Amesema wale wote ambaye Mwenyezi Mungu aliumba wakakuwa na mwili kubwa ni fala, ni wajinga. Wale watu walipewa mwili kubwa na Mwenyezi Mungu, wanauliza wewe William Ruto, ugali unahitaji kura zao?
Mimi niliwaambia tu.
Sasa huyu Millie Omanga alipewa mwili mzuri na Mungu, unahitaji kura yake?
Nyinyi ndio mlianza hiyo debate, mbona mnalia?
Usifikiri siasa ile mnacheza hapa ni ya huko nje. Nyinyi ni point hapa.
Mbona mnapiga kelele?
And did you hear Gachagua what he said?
Sasa unajua anataka kutoa sisi kwa issues ati atupeleke kwa matope ya matusi. Sisi hatuwezi kuja hapo Kasongo. Wewe kwanza umeingia pahali mimi nilikuwa nataka wewe.
He said, I'm happy I've succeeded.
Yes. This is what I wanted.
This is what I've wanted. I've brought him down to that level.
Wewe ulikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, umeteremuka. Umekuwa mtu ya gossip.
And what does President Ruto does? He confirms this to Gachagua by so repeatedly failing to move on.
Ndio muache kulala kiholela kwenye hadharani na muache kuharibu hewa hadharani. Mupunguzeni mambo hiyo.
Sasa unataka tuende kwa huyo mjadala badala ya kuzungumzia shida ya Wakenya. Pesa imepotea ya SHA. Magazeti hata leo asubuhi mnasoma mambo ambayo iko huko. Wizi na uporaji wa pesa ya serikali. Unataka tuongee tufanye mjadala kuhusu kukula kweli?
Si nyinyi mko na akili mtaamua.
Ati amesema ati wale watu wako na mwili wadogo ati hao ndio wataenda nao Singapore. Ati wale iko mwili kidogo hao akina Gacheri. Wewe Gacheri enda na Kasongo Singapore.
Unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake.
President amekuwa ni mtu ya matusi. Leo naambiwa amekuwa Bungoma ametukana Rigathi Gachagua. Ati Rigathi Gachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi?
Anasema muko pamoja.
Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga?
Allah. Allah.
Wapi tu tamu ya baba wetu Ruto?
Mkitoka hapa mrudi kwa ground.
Nataka muniombee.
Mumuombee jameni.
Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga? Uhuru. Wapi tu tamu ya baba wetu Ruto?
Let us pray. Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
There are five options on how you get elected as an MCA, MP, senator, governor or president. Option number one, ground. Option number two, ground. Option number three. Option number four. Option number five. There is no other formula. Si umeona vile amekonda?
Unatuongelesha kitu gani?
Mpaka masikio inafanya nini?
Kweli mimi nimepunguza weight.
Na bado. Bado.
Ati sisi tuende gym.
Mimi nauliza wengine waende gym.
Sisi tuende gym. Kwamba sisi hatufanyi mazoezi.
Mimi niko na akili ya kujua ya kwamba unaweza kupunguza chakula na uingie kwa gym.
Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele?
Mimi sijatumia lugha ya matusi.
Nyinyi mnajua vile watu wa gym wanakaanga, si ndio?
Nyinyi ambao mnasema vile nimekonda, enda mjiangalie kwa kioo.
Najiangalia kwa kioo.
Hashtag niko kadi.
Jamaa tunashindana na wao na tunawaambia tuko kadi.
Sasa wanaiba kila kitu, naiba Safaricom, wanaiba pipeline, wanaiba Fuliza, mpaka sasa wanaiba slogan ya Gen Z.
Tuko kadi ama tuko kadi?
Tuko Kadi is an equivalent of Ruto must go.
Na Kasongo lazima aende nyumbani.
Wazi mangamange hapa watakuja kukwama.
Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani.
Yeye ako na madharau, wacha madharau bwana.
Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi.
He should not get it twisted. Tuko Kadi is an equivalent of you are a one-term president.
Anaenda.
Ngojea kwanza hiyo 2027.
Is one term.
Hiyo ni ujinga.
Nimesema Ruto one term.
Niko na madaktari pale. Niko na wagonjwa, watu wa gunshots karibu 10 na askari wenzenu.
Enda dunia, tutaua wengine wengi. Enda chukua wengine. Sawa.
Unatoka kutoka.
Ati utaua wengine wengi.
Okoa ile amepigwa.
Na si ndio nafanya wananirushia tear gas na madaktari, nitawatibu aje na ni wenzenu? Aje? Na nilipuli hadi anesthesia ikilipukia watu nitafanya nini? Na mnatibiwa pia nyinyi. Na sibagui. It's sad, it's bad. Bad. Kuna wagonjwa 10 wote wanakufia hapa juu ambulance haiwezi fika.
Kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Chuma kiko motoni.
2027 inaweza kuwa shida.
Nikisimama msinichague.
Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga, wakuje kwa kiwanja. Watanyoroshwa mbaya sana.
Mkitaka fujo mnitangazie mapema. Mkitaka fujo, mimi sio kiwete. Mimi sina mimba.
Si ujitokeze wewe kama ni mwanaume.
No two ways about it. That is the clarity that we have. And you know the thing about Tuko Kadi.
Hao watu ni watu wako na akili kidogo sana.
Saa unavaa ya bei kali na viatu, lakini wewe ni ovyo.
Hamuna agenda. Alafu mnatuambia ati mko na akili.
William Ruto, tunataka tukuambie sisi tuko na akili.
Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi. Hii akili mko naye, mtuambie.
Ate wheelbarrow inaweza fikisha sisi pahali tunataka kwenda. Tukakubali. Ndio anasema hatuna nini? Akili.
They are very small minded characters.
Vitisho baridi baridi na makende ndogo ndogo tuwache.
Atadu. Atadu.
One time.
Mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema.
Nani anamrudisha?
No, I mean, let's face it.
Akirudi ameiba. Simple.
Ah, uongo.
Nani anamrudisha?
Si ni nyinyi.
Nimekwambia one thing, Jeff, Ruto must go.
Na akirudi, I mean,
Ataenda.
Ndio tunasema if he comes back ameiba. Hata wewe unajua Jeff huyu jamaa ni mwizi.
Bwana
Jeff hata kujifanya.
Wenye wataiba kura this time, wengine watakufa bila hiyo kura.
Hata mchukue kura aje, huyu jamaa bado ataiba.
Mna count, tuna count.
There is an online recruitment that kura yako sio siri yako.
Ni kurecord. Ndo wasiseme oh, hii constituency ilitoa. Ah ah. Ndo hizi evidence ilitoa nini? Nini? Simu yangu ikiisha moto tunatumia ya John.
Tutachunga kura.
Mko rada mbaya.
Yes. Na msituambie hiyo story ati hatuingii na simu, tunaingia na simu.
Tutavaa meta glasses then. We will see how they are going to, yeah.
Yes.
Yeah, tutachenga pesa to buy.
No, and you will guard the votes.
Yes.
We guide the votes.
We will guard our votes.
People are going live on TikTok and they are showing that I am a verified voter and these are my credentials.
Kenyans, as we continue with Tuko Kadi, just know that hii paper haimaanishi uko kadi. In Kenya, we don't have anything like voters cards, only registering as a voter. So kama uko na hii paper but your details are not in the IEBC verification portal, wewe hauko kadi. So please go to verify.iebc.or.ke, input your ID number and your year of birth, and ensure that your details are in the IEBC voter verification portal. Hakuna mtu atakuitishia hii paper on election day. Nobody will ask you for it. They'll ask you for your ID number and your year of birth, and they'll check in the system. Nobody will ask you for this. Hold on to this though, because there are some instances of people going on election day and their details are not in the system. So this can be proof that enyewe you registered. But guys, go check, take a screenshot. Bila hiyo verification hauko kadi.
Tulisema kama una kura we ni adui wa maendeleo. Uko kadi kweli, kila mtu ako kadi.
Nimeona Ruto akisema tuko kadi.
Na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari.
I think this guy has mastered the art of manipulation ama reverse psychology, because every time we come up with a slogan, he finds a way to twist it around to his side.
Gen Z, tafadhali tunaomba nyinyi muendelee, niko kadi. Kasongo try to steal your slogan. Sasa wanaiba kila kitu, naiba Safaricom, wanaiba pipeline, wanaiba Fuliza, mpaka sasa wanaiba slogan ya Gen Z.
Chaji na Riambes. Uko kadi. Uko kadi. Ama tu ni mandirao mandirao tu area tu na mapararira. Lazima ukuwe kadi. Ukijiuliza kama mimi niko kadi, napanga trip kwenda Washington DC ama niende California, pia mimi nikuwe kadi. Ndakuwa nikikuja hapa mtandao na rombosa na kadi. Unaniaje niko kadi? Itabidi pia umerombosa na hiyo kadi jo. Kuwa kadi. Juu kuna watu hapo hivi na fight watoe trrr wewe. Usitake jua.
Tuko tayari na tuko kadi.
Kwani anaugua? Is Ruto leaving us soon?
Is suffering from a disease known as kleptomania, where you want to acquire anything.
Kukonda inaweza kuwa ukimwi ama ni laana.
Ruto ndiye anachamba watu wako na weight, ati weight, ati watu waende gym. Mtu anaugua anaambia watu waende gym. Ruto, ebu nini manini wake au ma social media wake waingie hapa.
Sasa hoteli ya mtu wenu Mjaluo mwenzenu amechukua na anasema muko pamoja.
Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga?
Allah. Allah.
Wapi tu tamu ya baba wetu Ruto?
Mkitoka hapa mrudi kwa ground.
Nataka muniombee.
Mumuombee jameni.
Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga? Uhuru. Wapi tu tamu ya baba wetu Ruto?
Let us pray. Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
There are 5 options on how you get elected as an MCA, MP, senator, governor or president. Option number 1, ground. Option number 2, ground. Option number 3. Option number 4. Option number 5. There is no other formula.
Rigathi Gachagua, Geoffrey, former deputy president, nisikize sana kwa makini. Na wale watu wako close na Riggy G na United Opposition, share this information, is very important. Umemwaibisha William Ruto. Ruto ashajua umemwaibisha. Ruto ashajua umemuumiza. Ruto amejua umecreate damage na umemwekea hiyo scar. Ashajua. Pili, ile kitu ulisema between now and 15 months coming, hautamruhusu alale. That thing is not working well with William Ruto. Three, the level of mobilization yenye Gachagua unafanya, Ruto not never saw you like that. Hakuwa amekuona hivyo. Umekuwa politically, umekuwa threat kwa William Ruto. Umekuwa very serious threat because of the level of mobilization. Gachagua, I can confidently say Ruto is thinking beyond what you are thinking in terms of malice. Beef up your security. Make sure you know where and where to eat. Take care of yourself, Gachagua, because I love you, Gachagua, with the mobilization you are doing, the work you are doing for the country. Ruto has discovered if he's not looking for plan B on how to handle your situation, you might be dangerous going forward. So, him today, check his tone of communication, check his speech, check his anger. This guy, were it not that office is carrying is for a presidential office, were it Ruto was a bit in a private kind of arrangement, angekuwa karibu na wewe hata angekugonga kofi. Now that haezi fanya hivyo physically, take good care of yourself, Gachagua. Nimekuambia kama mimi nayekupenda kama Enruchi, ninakupenda sana. Siasa venye naiona hii Kenya, some people have taken it as a matter of do or die. It's a matter of live or die. But you are doing a good job for the country, Gachagua. So, panga watu wako vizuri, panga United Opposition vizuri, tusonge mbele, sababu Gachagua, you are ours. Nimesema hivyo sababu kuna feeling niko nayo. Umefikisha Ruto kwa kona, umemfix kwa kona, na bado umemwahidi kuwa in the next 15 months itakuwa worse than what he's seeing now. So I don't think what this guy is thinking better of you. So acha niache hapo.
Wewe unanichuna masikio kwa sababu gani?
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Mimi nimepunguza weight.
Na bado.
Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa.
Si Pastor Dorcas ananipenda? Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume?
Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati.
Sikuli kwa bibi yako.
Tafuteni gym.
Ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele?
Ati oh, sisi hatukuli kwako.
Siku moja utashangaa sana. Sasa ile unatafuta ndege kutoroka.
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka.
Mimi sikuli kwa bibi yako.
Sisi tulikufanya rais, ndio tutakupeleka nyumbani.
Ameenda akatia mimba watoto wadogo.
Rigathi Gachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba.
Si umeona vile amekonda?
Unatuongelesha kitu gani?
Mpaka masikio inafanya nini?
Kweli mimi nimepunguza weight.
Na bado. Bado.
Ati sisi tuende gym.
Mimi nauliza wengine waende gym.
Sisi tuende gym. Kwamba sisi hatufanyi mazoezi.
Mimi niko na akili ya kujua ya kwamba unaweza kupunguza chakula na uingie kwa gym.
Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele?
Mimi sijatumia lugha ya matusi.
Nyinyi mnajua vile watu wa gym wanakaanga, si ndio?
Nyinyi ambao mnasema vile nimekonda, enda mjiangalie kwa kioo.
Najiangalia kwa kioo.
Wewe unanichuna masikio kwa sababu gani?
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu?
Si mnaona vile hao watu wamekaa? Si tumbo karibu inapasuka? Kichwa imefura sijui kiasi gani?
Sura yake mbaya na kaa kama nini nyani. Hata sura yake mbaya, Junaid zamani alisema huyu mtu hata anakaa sura mbaya.
Endeni kwa gym. Nimewaambia punguzeni chakula.
Kuanza kutoa matusi, kuongea vile mimi ninakula nini na sikuli kwa bibi yako.
Unajua wako na kiburi mingi. Kwa kiburi mingi ati wameanza kunijibu.
Siku moja utashangaa sana. Sasa ile unatafuta ndege kutoroka.
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi.
Mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako.
Ati oh, sisi hatukuli kwako. Sasa jameni, my friends, bro, si kusema mnakula kwangu.
Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako.
Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu.
My friends, mimi nawaomba, punguzeni mlo. Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion ikuwe kidogo.
Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda?
As president, you are advising people wapunguze chakula. Wanauliza wewe William Ruto, wale wa Kenya ambaye hawana chakula kwa manyumba zao, what is your advice to those people?
Nilisema kama mngekuwa mnakula kwangu vile nimepunguza mambo ya chakula, hata mimi ningewapunguzia nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu.
Amesema wale wote ambaye Mwenyezi Mungu aliumba wakakuwa na mwili kubwa ni fala, ni wajinga. Wale watu walipewa mwili kubwa na Mwenyezi Mungu, wanauliza wewe William Ruto, ugali unahitaji kura zao?
Mimi niliwaambia tu.
Sasa huyu Millie Omanga alipewa mwili mzuri na Mungu, unahitaji kura yake?
Nyinyi ndio mlianza hiyo debate, mbona mnalia? Mbona mnapiga kelele?
And did you hear Gachagua what he said?
Nimeona huyu Kasongo amekasirika sana. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Na nilikuwa nimemwambia nitasukuma yeye. Si nilimwambia? Nikamwambia Kasongo, wewe umekasirisha watu ya Kenya na hawalali. Hata wewe tutakasirisha wewe vile umekasirisha Wakenya. Wakenya ambaye umebomoa nyumba yao hawalali, hata wewe hutalala. Watoto hawasomi kwa sababu ya kukosa fees, hawalali, hata wewe hutalala. Si ndio? Tumsukume. Sasa unajua anataka kutoa sisi kwa issues ati atupeleke kwa matope ya matusi. Sisi hatuwezi kuja hapo Kasongo. Wewe kwanza umeingia pahali mimi nilikuwa nataka wewe. Si ndio? Si ameteremuka? Wewe ulikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, umeteremuka. Umekuwa mtu ya gossip.
He said, I'm happy I've succeeded.
Yes. This is what I wanted.
This is what I've wanted. I've brought him down to that level. And what does President Ruto does? He confirms this to Gachagua by so repeatedly failing to move on.
Ndio muache kulala kiholela kwenye hadharani na muache kuharibu hewa hadharani. Mupunguzeni mambo hiyo, ama namna gani? Watu wa Teso tunaelewana? Kwa sababu mkipunguza kulala pengine mtapata agenda. Muache mambo ya personality, tushindane kwa sera na tushindane kwa mpango.
Sasa unataka tuende kwa huyo mjadala badala ya kuzungumzia shida ya Wakenya. Pesa imepotea ya SHA. Magazeti hata leo asubuhi mnasoma mambo ambayo iko huko. Wizi na uporaji wa pesa ya serikali. Unataka tuongee tufanye mjadala kuhusu kukula kweli?
Si nyinyi mko na akili mtaamua.
Ati amesema ati wale watu wako na mwili wadogo ati hao ndio wataenda nao Singapore. Ati wale iko mwili kidogo hao akina Gacheri. Wewe Gacheri enda na Kasongo Singapore. Aende asiende? Huyu Gacheri aende na Kasongo? Yeah? Aende na Singapore.
You cold-blooded thief. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi. Ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake.
Sasa president amekuwa ni mtu ya matusi. Leo naambiwa amekuwa Bungoma, ametukana Rigathi Gachagua. Ati Rigathi Gachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi? Hiyo ndio makosa. Si ndio? Anaingilia Eugene hapa, oh, hii ni familia yake. Mambo ya familia Eugene inamhusu nini? Yeye focus kwa masuala ya kitaifa, hiyo ndio kazi yake. Mambo ya kuchunguza nini nafanyia kwa boma ya mtu, kwa boma ya mtu, sio biashara yake. Mwambie wachane na Eugene, si ndio? Eugene akioza anaozea sisi maana ni wetu. Haozei mtu mwingine ama namna gani? Ama sisi tumelalamika? Tumelalamika. Yeye analalamika kama nani? Mwambie wachane na Eugene ama namna gani? Yeye ni mtoto wetu, kama ako na makosa sisi tunajua. Na hata kama hiyo makosa tumemchagua kuwa kiongozi, hatukuona hiyo maneno yote.
Mwambie wachane na sisi. Aangalie mambo ya ushuru, ameweka ushuru imekuwa mingi, wananchi wanaumia. Aangalie mambo ya NHIF, aliondoa akaweka SHA, SHE, SHI, SHO, SHU. Wamama hawana Linda Mama, si ndio? Ilienda. Ile bima ya watoto wa secondary school ilienda. Ile mambo ya free education ilienda, si ndio? Pesa ya barabara hatuoni, ameanza kuuza parastatals, ata kujenga barabara na tunatoa ushuru. Awachane na viongozi wetu. Mimi kama msemaji wa Waluhya nimesema wachane na Eugene, si ndio? Na asikie vile nasema, maana akifanya namna hiyo tutaamua hata akiita mikutano ya matusi hatuendi huko. Atakuwa anakuja kwa address baraka zake ambayo anajua haongei kwa niaba ya jamii yetu, tumwambie apotee na akwende kabisa. Ama namna gani?
Alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji.
Mimi sijatumia lugha ya matusi.
Tuko tayari na tuko kadi.
Si mlikuwa mnanitafuta?
Si umeona vile amekonda?
Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati.
Hata mimi nilikuwa nawatafuta.
Gachagua ndio inakuwa rais ya Kenya. Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali. Akikuangalia namna hii huwezi kuangalia mara ya pili. Unaangalia huko kando unasema kwanza niangalie upande mwingine. Huwezi kuangalia sura mara mbili, I'm telling you. Kwanza yeye hata hajamaliza term moja, term moja hata hajamaliza.
Kwa hivyo awache sura yake mbaya na kaa kama nini nyani. Hata sura yake mbaya, Junet zamani alisema huyu mtu hata anakaa sura mbaya.
Lakini nyinyi mnaacha president wa Kenya anachezewa na kimutu kimoja, kisura hata hezi nitongoza hata ni usiku. Allah. Akili hana, sura hana, adabu hana, hajui Mungu, eti mnamwacha. Nyinyi vijana nawaona hapo, mnaniona? Na mimi pia nawacheki. Wacheni huyu kijana yenu aache kuchezewa. Kama mmeshindwa kuchunga rais, mleteni mtoe hiyo jina ya Ruto aitwe Otieno.
Ukiona vitu ana address, kitu ya kwanza ameanza nao, Gachagua ni sura mbaya. Sasa ina make sense na aje? Sura yake imetokea wapi?
Hata sura sio mbaya kama ile ingine. Si sura iko sawa huyu profesa? Na ni msomi, si mwingine alikuwa anasema yeye ni wa masomo kidogo. Alikuwa anasema mimi masomo yangu ni kidogo, masomo kidogo, akili kidogo hiyo yake.
Yule jamaa wa mdomo chafu, yule jamaa ana sura mbaya. Na mimi nataka wale ambaye walimchagua Rigathi Gachagua wanapaswa kutuomba msamaha, kwa sababu kwa zile sura zote nyinyi mliamua mchague yule mtu ambaye ako na sura mbaya kabisa. Kwa watu wote mkaamua mchague yule mtu ako na meno chafu zaidi. Kwa watu wote mkaamua mchague yule mtu mkabila zaidi. Kwa watu wote mkaamua mchague yule mtu ako na matusi zaidi. Yule ambaye alisaidiana kuchagua huyo, nyinyi mtuombe msamaha.
Ambia Ruto hivi, yeye ndio alitafuta Gachagua na akamuoa na wakazaa watoto sura mbaya kama akina Oscar Sudi na Kimani Ichung'wah. So apambane na hali yake na akae na ndoa yake hapo, na akitaka kuona washikane baka hiyo miaka 5 ishe na wale watoto wao.
Mnajua yule mtu wa Kotikombo, mtu ya maneno machafu, yule mtu wa mdomo chafu, yule mtu ya sura mbaya. Hata mimi nashangaa bibi yake alikuwa analala na ule naibu wa rais namna gani?